الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا للإسلام خير دينا أخرجت للناس، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na taufiki yake ametujalia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tuliwaona Waislamu wakiwa wameshikamana na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lailan wa nahara, sabaha wa masaa, usiku na mchana, asubuhi na jioni, wakidhihirisha kwamba wao ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wanaohitaji msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake. Ramadhani imemalizika na hii ni Ijumaa ya mwanzo kabisa ya mwezi wa Shawwal, mwezi wa mfungo mosi. Khutba yetu ya leo itabebwa na unwani isemayo Safinatul Mu'min al-a'malu salihah, jahazi litakalomvusha Muislamu katika maisha haya ya dunia si kingine isipokuwa ni matendo mema, si mali, si watoto, si chochote ambacho mtu anakimiliki, kwa sababu wamalmalu wal ahluna illa wadai, haikuwa mali wala familia isipokuwa ni amana tu. Fala budda yauman an turadda alwadai, ni lazima itafika siku moja amana zote zitarudi. Kwa hiyo kitachomsaidia mtu baada ya kuondoka kwake katika ulimwengu huu ni al-a'malu salihah, ni matendo mema. Na haya anayathibitisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliposema ndani ya Qur'an, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala.
Mali zote tokea majumba, mashamba, magari, almali, mali zote, walbanun, na watoto wote, watoto wanamume na wanawake, zinatul hayati dunia, ni mapambo tu, ni mapambo ya dunia. Mwanadamu akimiliki pesa, akimiliki mali anapambika. Mwanadamu akiwa na watoto anapambika. Akiwa na shida, akiwaita wanawe wanakuja haraka, wanamsaidia. Akiwa na mali, matatizo yake anatatua. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema zinatul hayati dunya, vyote hivyo si vitu vya maana, ni mapambo tu, kwa sababu haya ni maisha ya kidunia. Muislamu anatakiwa amiliki mali, aoe, awe na watoto, lakini walbaqiyatu salihat, chenye kubaki ni matendo mema. Kwa yale mema tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tuyaendeleze katika miezi ya kawaida, na ndilo jahazi litakalotuvusha katika maisha haya mafupi, maisha haya ambayo yasiyokuwa na matumaini, maisha haya ambayo mwenye kuwa nacho anaonekana ni mtumwa, kwa sababu kila mmoja anahitajia kile anachokimiliki. Asiyekuwa na kitu anachekwa kwa sababu ya ufakiri wake. Kwa hiyo kupata ni nakma na kukosa ni nakma. Ukipata mali upo katika mateso, na ukipata ufakiri upo katika mateso. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, hakika wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilus salihat, na wakayatenda matendo mema. Neno as-salihat ni neno pana zaidi kuliko vile ambavyo sisi tunavyolielewa. Tukiulizana katika salihati, mtu anakwambia ni kusali, alhamdulillah ninasali, atakwambia ni kufunga. Lakini as-salihati ni tamko ambalo linalokusanya kila lile ambalo lina maslahi katika maisha ya mwanadamu. Mtu akiwa anawahudumia watu katika nyanja ya udaktari, huyo anatekeleza salihat kwa sababu anawaponya wenye maradhi. Mtu akiwa amejikita katika sekta ya kilimo, huyu anatekeleza salihati kwa sababu anawakinga na kujikinga yeye mwenyewe na afa la njaa. Na ndivyo hivyo hivyo mwalimu anayesomesha sawasawa sekondari, shule ya msingi, vyuo mbalimbali, huyu anafanya salihati. Hata wale murabitun, wale ambao wanaokaa katika mipaka kulinda nchi ili maadui wasiingie katika kuwavamia raia, hawa nao wanaingia katika salihat. Ni yale ambayo yanayofaa katika jamii. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Sasa haya yote salihat hayatakuwa na thamani kama yatakosa imani. Imani ndiyo jambo la kwanza, alafu mengine yanafuata. Yule ambaye atakayekuwa anawaangalia mayatima, analea mayatima, anawasimamia mayatima, ana utaratibu kwa sababu ya kipato alichokuwa nacho, anawasomesha mayatima, huyo anatekeleza salihat. Allah anasema kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hawa kutakuwa pepo ndiyo mafikio yao, kwa sababu ya vitu viwili tu, amanu wa amilu salihat. Kwa hiyo akhira kunahitajika zaidi vitu viwili, imani na matendo mema, na haya hayawezi yakapatikana isipokuwa kwa kujidhatiti hapa duniani, kwa kutoa muda, kwa kuacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, ameyakemea. Kuna watu Ramadhani imepita lakini wamepata hasara. Kuna watu ni Waislamu waliobale Wenye akili timamu, hawakuwa na maradhi yoyote, lakini wamekosa wema wa kufunga Ramadhani. Kuna watu walikuwa wanakula mchana wa Ramadhani hawana udhuru wowote, na huyu akifa anataraji Waislamu wakae mbele ya kabri yake, wakae mbele ya jeneza lake, wamuombee dua, wakati ilikuwa ana chombo cha kumvusha katika haya maisha ya dunia, na chombo chenyewe ni kuyatenda matendo mema. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, mafikio yao yatakuwa ni katika pepo ya Firdaus. La yabghuna anha hiwala, hawatataka kutolewa humo. Hata kama itakuwa kuna mpango wa kufagia pepo, tabia tunanyanyua miguu nyifagieni chini, kwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Lakini hizi neema zimewekwa kwa ajili ya wale wenye kuyatekeleza matendo mema. Al-Imam Shafi'i rahimahullah, yeye alipoiangalia hii dunia na alipoangalia watu wanaoishi hapa duniani, aliwakuta watu wanashughulika na dunia, hawana habari na matendo mema. Wamesahau kwamba matendo mema ndicho chombo na jahazi itakayowavusha katika haya maisha ya dunia. Alisema, inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Inna lillah ibadan futana, hakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna waja wenye aqli. Futana ay ashabu al-uqul, kuna watu wenye akili zilizokamilika. Taraku dunya, na katika riwaya nyingine talaku dunya, wameiacha hii dunia, wameipa talaka dunia hii. Wakhafu alfitana, wakazihofia fitna za dunia. Dunia ina vurugu mechi kubwa, dunia ina fitna kubwa. Usipokuwa makini katika kuyatenda matendo mema, dunia inaweza ikakutoa mbali kabisa, na ukija ukastuka ukajikuta kwamba tayari umeshapotea. Kuna watu walipata mali wakaingia katika ulevi, wakaingia katika starehe, hatimaye wanajikuta kwamba wanaondoka hawana amali yoyote ya kheri walioitanguliza. Kwa hiyo amalu saliha, tunatakiwa katika uhai wetu na maisha yetu tujilazimishe, pamoja na harakati za kidunia, pamoja na mawimbi. Dunia ina mawimbi mengi ambayo ukifanya maskara inaweza ikakutupa, kwa sababu dunia leo imekumbwa na music, dunia leo imekumbwa na siasa. Mtu anaweza akawa mwanasiasa mkubwa, lakini akawa si mwanadini. Yaani unaweza ukamkuta mtu anatoa mali yake, anatoa vyake kwa ajili ya mpira, anatoa vyake kwa ajili ya siasa, anatoa vyake kwa ajili ya kuchangia music ambayo hawezi kumsaidia baada ya kufa kwake. Sisi tuna maisha ya aina mbili, tuna maisha haya ya dunia na tuna maisha ya akhera. Haya yote yanatakiwa yafanyike kwa kuyaandaa kwa kutekeleza matendo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qasas anasema, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Mwisho mwema kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale ambao walioacha maasi na wakajilazimisha katika mambo ya taa. Mambo ya taa hayapatikani isipokuwa kwa kujilazimisha, kujidhulumu, ujinyime, ujikarahishe. Hakuna amali yoyote ya kheri ambayo inayofanywa mtu akiwa na furaha, na aliyefanya hapo na aliyefikia hapo, maana yake huyu imani yake imekuwa kubwa mno. Ukiamua kutoa, unafikiria mali yako, nimpe huyu, nimsaidie huyu kwa lipi? Na kama utamsaidia utaangalia kile kiwango cha chini, wala sio kwamba kitachokuwa kinafanana na wewe. Na ndivyo hivyo swala, ndivyo hivyo zaka, Ndivyo hivyo alivyo mambo ya kheri. Mambo ya kheri yamejengwa na kuwa na mtu karaha kuyatekeleza. Kwa Imamu Shafi'i rahimahullah anasema nadharu fiha, waliangalia dunia kwa jicho la kutafakari, waliangalia dunia namna watu wanavyoondoka. Mtu anaishi, amemiliki mali, amepata umaarufu mkubwa, anaondoka, mali anawaachia watu wengine, na wakati mwingine kazitafuta kwa kipindi kirefu, amefanikiwa, sasa umefika wakati wa kutumia, anaziacha, anaondoka. Nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, hawa watu walipojua kwamba hii dunia si pahala pa makazi kwa aliyekuwa hai, ni pahala pa kupita tu. Jaaluha lujja, dunia hii waliifanya sawasawa na bahari, sawasawa na mawimbi tu. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, matendo mema wakayafanya ndiyo jahazi ya kuwavusha katika hii mawimbi na bahari ya dunia. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tulikuwa tumeshajiika, tumehamasika kuyafanya mambo ya kheri kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani imemalizika. Mbele yetu tuna miezi ya kawaida, tunatakiwa tujitahidi tuyafanye matendo mema, kila lile ambalo ndani yake lina kheri na thawabu, Muislamu anatakiwa alikupie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Sari'u, kimbilieni, fanyeni haraka kuelekea msamaha wa Mola wenu, na msamaha wa Mola wetu haupatikani isipokuwa kwa kuyafanya matendo ya kheri. Mtu anatakiwa aone kwamba jambo la kheri lisimpite, lisimpite, kwa sababu uhai wenyewe huu ni uhai bandia. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilu ma yajuzu dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70 tu. Mtu akipata bahati akapata miaka 70 tayari huyu anapoteza nguvu katika mwili wake, viungo havitaki, macho muono unakuwa mdogo, mwendo miguu haitaki, kila kiungo kinauma, na hasa katika wakati huu ambao maradhi yamekuwa mengi. Kila mtu ukimtia maabara atakwambia ana sukari, ana presha, ana maradhi ya moyo. Sasa umri huu tuliokuwa nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhai huu aliyotupa tunatakiwa tuutumie vizuri. Tume Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu anaapa kwa muda wa alasiri, wal asr. Wanachuoni wamekhilafiana wal asri, kuna waliofasiri kwa maana zamanu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ule wakati wa mtume, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja nyakati za mwisho kuelekea jua kuzama, kuelekea kiyama, na ndiyo maana ikaitwa wal asr. Na kuna waliofasiri wal asri kwa maana huo wakati wa alasiri. Hapa ni kuonesha utukufu wa muda wa salati al-asri kama ilivyokuja katika Qur'an, hafidhu ala salawati was salati al-wusta, salatu al-wusta ni salati al-asri. Kwa hiyo wal asri innal insana lafi khusr. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa wakati, wakati wa alasiri. Na hii kuapa kwa wakati anataka kutueleza umuhimu wa kutumia wakati, umuhimu wa kutumia wakati. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa kutumia wakati, innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote, wanaita al-istighraqiyya liljins, hakika wanadamu wote wamo katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ili wewe usiwe katika hasara, maana yake ushikamane na vitu viwili, al-iman wal amal salih, iman ya kweli na matendo mema.
Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Na haya matendo si ya msimu, kwamba ikiingia Ramadhani unatenda, ikiondoka na wewe unapumzika. Hapana. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka tone la mwisho, kwa maana mpaka unakufikia umauti. Mawasiliano kati ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala yatenganishwe na umauti. Haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu na kuihusia nafsi yangu, kila Ramadhani inapomalizika ndiyo mwanzo sasa wa kushamiri katika ibada. Kila pale Ramadhani inapomalizika tunaufanya ndiyo tuna renew mwaka. Kama ulikuwa mzembe katika sala, jitahidi upatikane katika sala, usikosekane katika sala. Kama ulizembea Ramadhani iliyopita hukufunga, sababu wapo watu ni Waislamu wanasali lakini hawafungi, sababu anajifunga sijiwezi bwana. Sio kwamba hawezi, akifunga anaumwa, hawezi tu kwamba siwezi kushinda na njaa. Lakini wakati mwingine mtu huyu anaweza akasafiri kutoka alfajiri, akatoka mkoa mmoja akaenda mkoa mwingine, mpaka anafika huko hajatia chochote mdomoni, lakini anakwambia Ramadhani hawezi kufunga. Ni shaitani. Shaitani ndiye ambaye anayemzuia katika kuyafanya mambo ya kheri. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kushamiri katika matendo ya kheri, tujitahidi katika kuyafanya matendo mema ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu aliyoyafundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa al-imanu bitamanni, imani si kutamani, walakinna al-imanu ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ya kweli ni ile iliyojikita ndani ya moyo na ikawa inafasiriwa na inasadikishwa na yale matendo mema. Kwa hiyo matendo mema ndiyo safinatul mu'min, ndiyo jahazi itayomvusha mu'min katika maisha haya ya dunia. Tunapokwenda hakuna kinachosaidia. Qur'ani inasema rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan fima taraktu. Mwanadamu akishakufa akiwa pale katika lahdi, katika mwanandani pale, atasema maneno haya, rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun fa idha nufikha fi as-suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Sote sisi wenzetu waliotangulia wameyasema haya, na sisi tutakuja kuyasema haya. Tutatamani turudi hapa duniani kwamba yale mema tuliyoyaacha tukaona, ah, hili nalo misali baadia, sisali qablia, sisali tahiyatul masjid. Hii utakuja kuitamani kwa sababu tayari muda tena umefika mwisho na mpango wa kurudi hapa tena haupo. Tutasema rabbi rji'uni la'alli a'malu saliha, Mola wangu nirudishe, huenda nikayafanya mema katika yale niliyoyaacha. Fima taraktu, taambiwa kalla, pana, tulikupa nafasi, tulikupa uhai wa kutosha, tulikupa muda mwingi tu, umeishi duniani miaka 50, 60, 40, 30, hukuitumia vizuri. Hata kama tutakuongezea muda yatakuwa ni yale yale tu, dunia itakushughulisha, dunia itakupumbaza, utashindwa kuyafanya matendo ya kheri. Kwa hiyo inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, nawahusia kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kama nilivyotanguliza awali kwamba matendo mema ndiyo jahazi na ndicho chombo kitachomvusha Muislamu katika haya maisha ya dunia. Kinyume chake, tunapoyaacha matendo mema kuyafanya, maana yake jahazi yetu lazima itatoboka, na kama itatoboka ni lazima tuzame. Kama tupo baharini na mawimbi yamekuwa makubwa na chombo chenyewe ni kibovu, ni lazima tuzame. Na matendo mema huwa yanarithishwa, yanaachwa kwa wale watakaokuja. Baba ukifanya matendo mema, mtoto anayaona na yeye atakuja kuiga. Baba ukiwa muovu na mwanao akawa maovu, anayaona na mwanao, elewa, atakuja kuiga, kwa sababu mwanadamu anajifunza kupitia mwanadamu mwenzake. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa kheri, maana yake utawahamasisha na wale waliokuwa chini yao kuyafanya ya kheri. Na kama wewe ulikuwa muovu, baba ni mlevi, basi usishangae mwanao nyumba yako akaifanya ndiyo klabu, kwa sababu tayari wewe mwenyewe umemuonesha. Na haya ndiyo ambayo leo yanayotuzunguka katika maisha yetu. Vizazi vimeharibika ni kwa sababu tulio wengi hatutekelezi matendo ya kheri, tumejisahau katika kuyafanya matendo ya kheri. Al-Imamu Shafi anasema naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana wa nahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana dinuna at-tasannu'u wat-tarai fanahnu lilkhida'i man yarana walaysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin walakin ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Naibu zamanana, tunazitia dosari nyakati zetu kwamba wakati mbaya huu. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la panyarodi. Kuna vijana wanaitwa panyarodi, wanavamia nao katika majumba ya watu, wanapiga mapanga watu. Msingi wake ni kuyakosa matendo mema. Uovu umekithiri, uovu umekuwa mwingi. Mtu anapigwa panga kwa sababu ya shilingi 10,000 au kwa sababu ya simu. Hivi kweli mwanadamu aliyelelewa katika matendo mema, sifikirii kwamba anaweza akampotezea mtu uhai kwa sababu ya simu. Naibu zamanana wal aibu fina. Imam Shafi'i Abu Abdullah anasema tunazitukana zama. Hapana, zama hazina tatizo. Alaibu fina, kasoro tunazo sisi. Kama ni wazazi wamekosea katika malezi, kama ni jamii, ni jamii ya watu waovu, kwa hiyo wanazalisha mbegu mbaya, na kama jamii ya watu wa kheri watazalisha watu wa kheri. Alimamu Ali radhiallahu anhu katika utawala wake watu walimfuata watu wakamwambia, ya Imam, mbona zama zako zimekuwa mauaji mengi, Waislamu wao kwa wao wanapigana tu, inakuwaje? Akasema wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi ndo tulikuwa wafuasi wa Mtume, kwa sababu mlezi alikuwa ni mtu wa kheri, mlezi alikuwa mwema, sisi tulikuwa wema. Leo jamii imeharibika, na ndiyo maana kuta vita vingi, Ghazwatu Jamal, Ghazwatu Siffin. Wale watu walioishi na Mtume sio hawa tuliokuwa nao leo. Kwa hiyo leo jamii imeharibika kwa sababu matendo ya kheri na mema yamepotea. Mema yalikuwa yanarithishwa. Mzee Yaqub aliwaambia watoto wake, madha taabuduna min ba'di, hebu niambieni watoto wangu, mtamuabudu nani baada ya mimi kufa? Watoto wanarithishwa matendo mema kabla wazee wao hawajakufa. Madha taabuduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Haya malezi yanatakiwa yafanyike katika maisha yetu, watoto wetu, familia zetu, wake zetu walelewe katika maisha ya kheri, walelewe katika matendo mema, kwa sababu wakati tuliokuwa nao ni mbaya. Kwa hiyo Imamu anasema naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana, zama hazina tatizo lolote, kasoro tunazo sisi wenyewe. Wa Dha zamani bighairi dhambi, tunashambulia zama hasa na makosa yoyote. Walau nataqa zamanu lana hajana, zama zingelikuwa zinazungumza zingetushambulia kwamba nyinyi aliyewafanyeni muache kheri ni nani? Ni nyinyi wenyewe. Diyanatuna tasannuu wattarai, Imamu anasema diyanatuna tasannuu wattarai, dini yetu ni usanii. Tasannu ni kutengeza kitu kana kwamba ni kweli, lakini uhalisia hakiko hivyo. Tasannu, usanii, kwamba vile tunavyofanya sivyo uhalisia ulivyo. Watarai, kutaka kuoneshana na kujiona mtu, kutaka mtu amuone kadha kadha. Fanahnu lilkhidaa man yarana, sisi tunawafanyia khadaa wale wanaotuona. Walaisa dhibu yaakulu lahma dhibi, mbwa mwitu hakuwa anamshambulia mbwa mwitu mwenzake. Hata siku moja mbwa mwitu huwezi ukamkuta anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Walakin yaakulu ba'duna ba'dan ayana, lakini sisi tunashambuliana, tunalana sisi kwa sisi, huyu anamshambulia huyu, huyu anamla huyu. Unaweza ukaona mtu mmekaa mnazungumza vizuri, lakini baada ya muda anaona kukuponda huko. Ah, yule ana maana yoyote yule, ningekaa nazungumza naye tu kwa sababu asiona mimi sifai. Imamu Shafii ameyazungumza haya tokea karne ya pili huko. So Imamu Shafii amezaliwa mwaka 150 Hijria, mwishoni mwa karne ya mwanzo anazaliwa Imamu Shafii. Na ni kweli kabisa, ukiangalia maisha yetu na ukiangalia dunia, usanii kwetu umekuwa ni mkubwa, kushambuliana kumekuwa ni kukubwa, na aibu tunazo nyingi katika maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kujitahidi kukithirisha kuyafanya matendo ya kheri, kwa sababu haya ndiyo pekee yatakayotuvusha katika haya maisha machache ya dunia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza siku nyingi, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe za muda mfupi tu. Tunaishi, baada ya muda tunaondoka, wanakuja wengine, wataishi, wataondoka. Ndiyo utaratibu wa hii dunia. Lau kanat dunya yabqa li ahad au tabqa li ahad lakana Rasulullah hayyan wa baqiya, laiti kama hii dunia ingelikuwa inabakia, basi wakubaki ilikuwa ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelee kutufundisha dini, lakini yeye kaondoka na sisi tutaondoka. Kinachotusaidia baada ya kuondoka kwetu ni matendo mema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala hadha an-nabiy al-amin وارض عن صحابة رسول الله رضي الله عليهم ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.